Unataka kuwakumbusha nini?
Mabwenyenye
Ah, sasa ile kitu ile ya mheshimiwa.
Kuna nini tena unataka kuwakumbusha?
ya mabwenyenye.
Mbona kama vile ni nongwa hiyo?
Eh?
Amna, si nongwa, si umesema kwamba sisi hatupeani,
Si ile ya mheshimiwa ile.
Sisi hatupeani bwana.
Wani nitafute hapa.
haiko mbali nini?
Sisi hatupeani kwa sababu sisi tunachana makavu live. Bwana Gift Choni yupo pia hapa. Nazareth UPETE, Abdul Ghafali Ali, mimi ni Peter Lugendo.
Badala ya kuwekeza kwenye ufundi, mnawekeza kwenye kamati ya ufundi. Mwishoni mnawekeza kwenye kuwahonga magolikipa na mabeki na maforward, hao wengine wasifunge, hao wengine wawaachie. Hali sio maendeleo ya mpira. Mpira unadumaa. Mnashinda, lakini mnashinda kwa maarifa sio. Hayasaidii kutoa mchango wa mchezo wenyewe kuendelea. Ndio maana mnashinda hapa hapa, tumkiingia huko mkitoka raundi ya kwanza ya pili out.
Haya. Mheshimiwa huyo.
Wewe ushamaliza.
Gharama.
Anakuambia akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Mheshimiwa JK huyo. Toa maana kabisa huyo.
Ila hamna aliyethibitika eh?
Eh?
Hamna aliyethibitika kufanya hayo mambo eh?
Sisi hapa bwana, watu wanapiga kelele tu kwenye magrupu ya WhatsApp, ni mashujaa wa keyboard tu. Wakiambiwa waongeze ushahidi tu, kuisha habari.
Ah, tupeni, tusaidieni, tupeni ushirikiano kwenye ushahidi hawataki.
Kuisha. Hakuna anayesogea hapo. Anaenda kujifunika, naomba na likizo kazini.
Ushahidi anahofia kupeleka.
We. Sio tu anahofia, hana huo ushahidi, ni mbombela tu.
Lakini kwenye kusema
Hisia.
Wewe unaamini kweli watu huwa hawana ushahidi?
Hawana, wangekuwa nao si wangeupeleka.
Kwani hayo yanayofanyika yanafanyika kwa watu, wewe yanafanyikia hewani?
Kaka, hata kama, yani kama una ushahidi si unapeleka tu. Sasa kwa nini unashindwa kupeleka? Yaani unashindwaje kupeleka?
Busara.
Busara?
Hivi unajua Lugendo, mimi niligundua kwamba maadui wa maendeleo ya mpira wetu sisi Tanzania ni sisi wenyewe tu.
Mtu ana type akilala tu kwenye shuka hivi, akilala hivi ananyanyua miguu hivi akaanza kutype.
Yaani
Shujaa kinyama kwenye keyboard.
kuna watu ni unaweza ukawa unawaheshimu, lakini inapokuja swala la maslahi ya Simba na Yanga, ukimwangalia hivi huamini kwamba hey, huyu ndo profesa huyu, bwana huyu ndo daktari huyu, bwana huyu ndo unajua. Yaani inapokuja swala la maslahi yanayogusa Simba na Yanga, kuna watu huwaambii chochote yani.
Jambo jingine kabisa.
Na uzuri sasa viongozi wa hizi Simba na Yanga walishajua kwamba hawa mashabiki wa hizi klabu wanapenda timu kuliko mpira. Wao waambie chochote, wao wanakwambia sisi tunapenda timu yetu tu. Na ndio maana mimi sishangai
Na ndio maana hata ikitokea jambo mtu kafanya kosa la wazi kabisa.
wanahalalisha kwa sababu fulani mbona alifanya. Yaani au ikitokea Yanga wamefanya kosa ukiwaambia wanakwambia mbona na Simba waliwahi kufanya kama hivyo. Ikitokea Simba amefanya kosa ukiwaambia wanakwambia mbona Yanga washawahi kufanya. Hawaangalii namna ya kwamba mpira unadumaa, wao wanachohalalisha ni makosa tu. Ili Tanga.
Eh?
Kwa maslahi mapana mpira wa Tanga.
Sio Tanga tu. Mpaka mpira wa Tanzania. Wewe umesahau kwamba kuna nani pale?
Kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanga.
Wewe unataka kuharibia watu furaha nyumbani kwao.
Unapocheza na Coastal Union Mkwakwani, zinapobaki mechi kama hizi chache ligi ishe, Coastal haeleweki, yuko hohe hahe.
Ai. Jipange.
Unapocheza naye Mkwakwani lazima mwende mmejiandaa yani.
Na na
Wale maafisa wa uwekezaji weka Coastal win.
ikiwa Mkwakwani. Moja tukija kwenye historia yao tutaangalia pia mechi ngapi zimebakia za Mkwakwani. Lakini wewe ambaye unatufuatilia saizi tayari pesa zimekwisha.
Uwanja wao Mkwakwani ulikuwa unafanywa marekebisho. Ulikuwa unafanywa marekebisho, lakini sababu za wao kushaini kipindi hicho huwa ni sababu za kiutawala. Sababu za kiutawala.
Kivipi?
Sijui viongozi wanawaambiaga nini wachezaji wao. Lakini nyakati hizi ndio nyakati ambazo Coastal huwa inakuwa inatisha.
Chisana unamaanisha au
Sababu za
Za kiutawala kaka.
unatuzugisha?
Sababu za kiutawala.
Huo utawala huo haupo toka mwanzo wa msimu.
Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Sasa kiutawala utawala ndo anaenda kucheza uwanjani.
Mkiwa na administration nzuri kaka, lazima mfanikiwe tu. Hata Yanga na Simba tunaona hapo walipofika, licha ya viongozi wao sometimes wanakuwaga wanaleta uchalechale, lakini ni watu ambao unawaona wanajua wanachokifanya. Hata uchalechale pia wakati mwingine wanaofanyaga kwa makusudi kwa ajili tu ya kutrigger attention ya watu, lakini wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo mimi Coastal huwa ikifika nyakati kama hizi pale Mkwakwani, pale mzee ni pagumu.
Kwa kwamba viongozi huwa wanashikana kwa pamoja, wanashikamana vizuri kuifanya timu ishinde.
Labda wewe unaonaje? Mimi
Sasa wewe unaposema sababu za kiutawala unatuchanganya. Yaani unajua ukisema sababu za kiutawala kwamba Coast huwa wanashinda dakika za jioni kwa sababu ya utawala.
labda kuna motisha wanapewa, hatuwezi jua. Labda kuna motisha wanapewa.
ambayo sio ya kawaida.
Labda inawezekana. Lakini uhalisia ni kwamba Coastal Union inayomaliza ligi sio inayoanza ligi.
Na kama atakuliamini hilo, subiri ligi ianze.
Yani mwanangu, hilo unachokisema nakuelewa. Coastal kwenye hizi mechi za mwisho basa yake na Lamine Yamal.
Ila ligi ikianza, waangalieni Coastal, mtawaona wanavyocheza.
Nyonde nyonde.
Yaani wanacheza yani sijui niweke kwenye kundi gani, lakini ligi ikianza Coastal Union ni wa tofauti, haanzi ligi vizuri, hata ligi inaenda unamuona ni kama timu inayojikongoja, lakini inapofika swala la msimu ndo unaisha sasa. Jamani, kila mtu akusanye vilivyo vya kwake. Ah kaka, Coastal Union utawapenda. Coastal Union wana mangoshi. Ah mzee. Sasa hivi pale sijui kama atapoteza mechi ya kwake pale.
Na mechi zilizosalia za kucheza nyumbani ni mbili. Ana mechi na Fountain na ana mechi na Tabora United.
Fountain wote hao mimi hizo mechi nampa Coastal anashinda hizo. So kwa sababu marefa wanakosea sana. Sababu za kiutawala.
Ameanza sasa kuja kwenye mfumo. Kumbe kuna marefa pia wanahusika.
Mimi nimesema hivi, Coastal Union kushinda mechi zao hizi za mwisho wa ligi wanapokuwa nyumbani kwao, sio tu kwa sababu marefa wanakosea sana. Yaani
Ila huwa wanakosea. Ukishasema sio kama wanakosea sana, manake huwa wanakosea ila sio wanakosea sana.
binadamu makosa yapo kaka. Kwa binadamu.
Coastal.
Mkwakwani. Sio Coastal, Mkwakwani. Nazungumza na ninatamani siku moja African Sports wangerudi kwenye ligi kuu hii, alafu angekutana na Coastal pale Mkwakwani kwenye nyakati kama hizi. Alafu hali zao za kiligiligi ziwe zinafanana, watu wanajinusuru wasishuke daraja. Natamani hicho kitu siku kingetokea, ungeendelea.
Sasa kama mmeamua kumshusha mtu daraja, si useme kaka? Maana naona kabisa mtu mzima anatafuta.
Maana yani anazunguka zunguka sana leo.
Inawezekana African Sports
Sio tabia yako unajua hii.
Coastal Union yashuki daraja kaka. Kwenye nyakati hizi.
Hatujakuzoea kaka.
Hatujamzoea hivi, kwa nini anazunguka zunguka sana?
Nyakati hizi kaka, utawala uongozi wa Coastal chini ya Mguto unafanya kazi kubwa sana na wanahakikisha timu inabaki ligi kuu. Na ndio maana nikasema sio kwa sababu makosa mengi makosa wanakuwa wanafanya waamuzi. Hapana, hata timu pinzani zinakosea zikiingia Mkwakwani.
Kwani kama jana kuna kosa la mwamuzi?
Lini?
Kwenye mechi ya jana kuna kosa la mwamuzi kwenye ushindi uliopata?
Ugendo, nisikize vizuri bwana. Sikiliza maneno vizuri. Sio kwamba marefa wanakuwa na makosa mengi ya kibinadamu, au sio kwamba timu zinakosea sana.
Au sio kama kuna maelekezo kutoka nje?
Yaani ndo nachomwambia. So unapoona timu zinafanya makosa ya kizembezembe za Coastal Mkwakwani, sio kwamba Coastal hawajiwezi. Coastal ni mabwanyenye wa Tanga bwana.
Leo umeamua kuzunguka sana mbuyu. Chagiza Coastal Union inapofika hizi mechi za mwishoni mwa msimu wanakuwa wa moto kweli kweli.
Na unapozungumzia kiufundi hapo, kumbuka hawajasajili mtu yoyote zaidi ya dirisha dogo. Okay, tuendelee.
Na kocha wao ni Lazaro.
Mbona wanataka kuwekea kwenye mfereji wao?
Kwanza kuanzia hata msimu uliopita Coast walionekana kufanya vizuri mwishoni mwa msimu mpaka kushika ile nafasi ambayo waliishika top 4, lakini pia hata msimu huu naona wanakwenda kumaliza vizuri. Mimi nadhani kuna kitu, kuna ile spirit ambayo wanakuwa nayo, yani wanazungumza kocha, benchi la ufundi pamoja na uongozi, yani ile hamasa, ule matamanio wanayokuwa nayo, yani unajua kuna timu zinazoanza na rhythm ya chini na kwenda kumaliza na rhythm ya juu. Kuna timu huko Ulaya huko tutahitaja baadaye, inaanza na rhythm ya juu inakwenda kumaliza na rhythm ya chini.
Si Arsenal unamaanisha?
Bas, umeona bana.
Kwani unazunguka zunguka nini?
Kwa hiyo inategemea na namna tu ambavyo timu zinavyoamua kucompete kwenye mashindano. Fountain ilianza na rhythm ya juu, sasa hivi haeleweki hata anachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ukizunguka kwa mfumo unaona ni aina tu ya style ya timu wanavyoamua kucheza. Labda mimi naweza nikaiweka hivyo, lakini yawezekana.
Naomba tufuatilie majibu maana hata wewe pia
Mkwakwani.
Afya nataka zicheze
Nani sasa?
nadhani ni swala la muda tu, watasema ukweli.
kiufundi ufundi.
Katika mechi ambazo natamani,
Je, shida yenu nyinyi mlishaambiwa mmewekeza sana kwenye kamati za ufundi kuliko ufundi wenyewe.
mimi natamani sana siku hizi wangekutana hizi za mwisho mwisho, wangekutana Mashujaa dhidi ya Coastal Union. Natamani sana hiyo mechi. Sijui kwa nini lakini natamani.
Hivi sio kwamba walioshuka daraja tayari wameshajihakikishia kwamba wameshuka.
Of course Kagera na Ken Gold.
Kagera na Ken Gold, Baba Jeni bye bye.
Hapo ni kwa mfano kwa Kagera hiyo ni mwendo wa mwenge tu, ni swala la muda tu, hautavuka kijiji.
Alafu Prison Pamba Fountain Gate namuona kabisa tunaye msimu ujao. Labda ataenda kucheza playoff.
Bana, watu mshawamaliza mapema namna hiyo.